Nishawahi kuongea naye.
Umeshawahi kuzungumza naye? Mazungumzo ya namna gani? Hebu tupate tu picha ya mazungumzo, labda ni mshikaji, mnasalimiana na vitu kama hivyo.
Ni mteja wangu anakuja hapa kununua chipsi.
Okay. Mara ya mwisho umeonana naye lini?
Jumatatu.
Jumatatu. Ilikuwaje? Hebu tueleze jinsi ilivyokuwa hapa. Stori zenu mlizokuwa mnapiga na nini?
Alikuja tu hapa akaagiza chakula, akala, akawa amekaa hapo kwenye meza hapo. Akawa napiga piga naye story tu za kawaida tu.
Hajawahi kujihusisha na story yote ya tukio kama hili ambalo amelifanya leo?
Hapana. Hapana.
Okay.
Hapana.
Tulielezwa pia alikuwa ana silaha ndogo. Ulishawahi kumuona ana kisilaha kidogo chochote?
Hapana, sijawahi kumuona ana silaha.
Unaitwa nani majina yako?
Mimi naitwa Isa.
Isa. Isa muuza chips maarufu. Si ndio? Haya bwana Isa bwana, endelea kupika chips.
Hamna shida.
Mtazamaji, huyu ni Isa ambaye ni mfanyabiashara wa chips na yuko jirani kabisa na mahali ambapo alikuwa akiishi marehemu Hamza. Na Isa anatueleza kwamba alikuwa ni mteja wake mzuri tu, na mara mwisho kumuona ilikuwa ni Jumatatu, walikuwa wanakula chips hapa. Mimi ni ripota wako Vido Vidoxi, na kwa sasa hivi sina la ziada. Hizi ni ripoti ambazo nimeendelea kukuletea siku ya leo kutokea hapa Upanga baada ya tukio kubwa ambalo limeripotiwa la kijana Hamza ambaye amehusika kwenye mauaji ya askari wanne na yeye pia baadaye kuuawa. Endelea kutufuatilia for more updates, tutaendelea kukuletea hapa.